Zaidi ya watoto 820 mkoani Morogoro wamepata ujauzito kwa kipindi cha miezi minne kuanzia mwezi Januari mwaka huu hadi mwezi Aprili mwaka huu, wakiwemo ni wanafunzi wa shule za sekondari, msingi pamoja na watoto waliopo nje ya mfumo wa elimu. Hayo yamebainishwa na afisa ustawi wa jamii mkoani Morogoro Jessica Kagunila wakati wa semina ya viongozi wa dini na wazazi iliyoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Interfaith Partnership chini ya ufadhili wa shirika la kimataifa la UNESCO. Kagunila amesema kuna haja ya wazazi kukaa na vijana wao kuwaeleza namna ya malezi bora ili kuepuka na mimba za utotoni pamoja na uhalifu, kwani kipindi cha miezi minne zaidi ya kesi 820 zimeripotiwa za watoto waliopo nje ya mfumo wa elimu na wanafunzi wanaodaiwa kupata ujauzito kwa kipindi hicho. Jambo hilo amesema kuwa ni hatari kwa afya zao, hasa maambukizi ya HIV, huku waandaaji wa semina hiyo kutoka taasisi ya TIP na UNESCO wakieleza malengo ya mdahalo huo.
Kwa majina naitwa Jessica Kagunila, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Morogoro. Kwa kikao hiki cha tathmini kuhusiana na masuala ya vijana balehe kwenye masuala ya afya ya uzazi pamoja na masuala ya ukatili, sisi kama mkoa wa Morogoro kwa kikao hiki tumeweza kufaidika. Niseme hivyo ni kwa nini? Kwa mkoa wa Morogoro, kwa masuala ya mimba za utotoni kwa walioko shule na nje ya shule, tuna matukio 823. Hii ni kwa mwezi Januari mpaka Machi, yani kwa robo ya Januari Machi 2022. Na matukio nayo yamekuwa yakizidi kuongezeka siku hadi siku. Tuna matukio mengi ya ukatili, hasa watoto kulawitiana na masuala ya kubakwa, lakini tuna wimbi ambalo limekumbwa sana katika mkoa wetu wa Morogoro kipindi hiki. Kuna hawa vijana wa bodaboda ambao wamekuwa wakipora watu simu. Sasa nini niseme? Natoa wito kwa jamii, tukianzia na jamii yetu, kila mmoja kusimama katika nafasi yake. Tunaona wazazi wamekuwa wakijisahau, wazazi walezi, hasa kwenye swala la malezi. Kwa hiyo tukiimba huu wimbo wa malezi na kutoa elimu, tukitembea kila mmoja, viongozi wa kimila, viongozi wa dini, watumishi tulioko katika maeneo mbalimbali, hasa sisi maafisa ustawi wa jamii pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, tukiweza kutembea pamoja na kuweza kutoa elimu bila kusahau dawati la polisi la jinsia, tutaweza kukomesha masuala haya mazima ya ukatili na uhalifu unaojitokeza katika jamii yetu. Kingine tunaona katika serikali yetu vijana wamekuwa wakisahaulika, lakini tukiweza kuwa na kuimarisha klabu za vijana zilizopo na kuwa na session mbalimbali, hata kutembea kwenye kufanya mikutano ya hadhara na kutembea kwenye vijiwe vya bodaboda kuweza kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na malezi, kuhusiana na makuzi, kuhusiana na kijana kujitambua, ili waweze kuachana na matukio haya na kujipatia vipato ambavyo ni halali. Itasaidia sana katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini viongozi wa dini pia wana nafasi. Viongozi wa dini mbali ya kuongelea Biblia, mbali ya kuongelea Qur'ani, wana nafasi kubwa sana ya kuenda mbali zaidi. Tutafute namna nyingine ya kutoa elimu. Masuala ya ukatili yawe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyote na katika taasisi zote. Hii itatusaidia kusonga mbele.
Jina langu mimi ni Saida Muki. Jina langu ni Saida Muki, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Interfaith Partnership TIP, ambalo ni shirika limeandaa huu mdahalo kwa ajili ya viongozi wa dini, wazazi pamoja na watendaji wa mashirika ya taasisi za dini. Lengo hasa la kuandaa mdahalo huu ni katika kukuza yale ambayo tumeandaa. Kama mnavyofahamu, tulivyoeleza hapo mwanzoni, TIP kwa kushirikiana na UNESCO tumeandaa vitini kwa ajili ya kufundishia, kwa ajili ya viongozi wa dini waweze kufundishia vijana masuala ya afya ya uzazi, kwa hasa wale ambao wako katika rika balehe. Na vitini hivi ni maalum kwa ajili ya kada hizi za viongozi wa dini kwa sababu vimezingatia kwamba viko sahihi kisayansi, vinakubalika kwa kutizama maadili ya Watanzania pamoja na dini zinataka nini. Kwa hiyo katika huu mdahalo tutaangalia masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya afya ya uzazi yakiwemo magonjwa ya ngono pamoja na UKIMWI, na ni namna gani viongozi wa dini na wazazi wanaweza kutimiza majukumu yao katika kuelimisha vijana ili waweze kuepukana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wakati wa umri ule wa rika balehe, kwa sababu vijana ambao wako katika rika balehe wanapata changamoto nyingi sana na wanakuwa hawajui namna gani wanaweza kukabiliana nazo.